Hao wanaomwamini shetani akina nani? Ni wale waliopewa kitabu, waliopewa elimu ya kitabu. Kwa hiyo hilo jambo la kuonekana kwamba watu wanaojua kitabu wanaenda kufanya ushirikina sio jambo la ajabu, kwa sababu tayari imeshatokea. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi akimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala usione ajabu kumwona shekhe mkubwa na kilemba chake kikubwa na tasbihi kubwa, anaswalisha watu na anaongoza watu katika ibada, alafu huyo shekhe akawa ni mshirikina. Si ajabu. Kwa nini si ajabu? Kwa sababu anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, utu nasiban min alkitab, hivi huwaoni wale ambao wamepewa fungu katika kitabu? Wanajua, wanayajua makatazo yaliyokataza kufanya ushirikina, wanayajua maamrisho yanayoamrisha kumwelekezea Allah peke yake ibada, wanayajua. Utu nasiban min alkitab, wamepewa fungu katika kitabu, maagizo ya Mola wao wanayafahamu vizuri. Lakini cha ajabu, yu'minuna bijibti wat-taghut, wana waamini waganga na wachawi, na ibada wanazielekeza kwa masanamu, na wanamwamini sheitani na wanamfuata. Sasa wewe Muislamu unapata habari gani hapo? Hii aya ipo ndani ya Qur'ani, unasomewa wewe, na hii Qur'ani ni mwongozo wako. Sasa wewe unaposomewa maneno haya, wewe unafaidika na nini? Unafaidika nayo nini? Yanakunufaisha nini? Yani Allah kukuambia hivyo, wewe unafaidika nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuambia kwamba watu waliopewa kitabu walikuwepo, lakini kile kitabu na elimu ya kitabu waliopewa bado hawakuizingatia, wakaelekea katika kuamini mashaitani na wachawi. Wewe ukipewa hizo habari unafaidika nini? Yaani unapata faida gani ukiambiwa hivyo? Kama unapata faida, kama ipo faida hapo, basi faida iliyopo ni kwamba kumbe inawezekana katika umma huu wakawepo watu waliosoma kitabu vizuri, wanaojua dini vizuri, na wakati huo huo wakawa ni wachawi na washirikina. Si ndio maana yake? Ndiyo faida hiyo ya haya maneno. Kwa chukua tahadhari, sio kila unayemuona anaitwa shekhe basi yeye hawezi kufanya ushirikina. Inawezekana akawa ni mshirikina huyo, tena akawa anafundisha watu ushirikina pamoja na ushirika wake alionao. Hilo ndilo limekusanywa na hii aya. Wa qawlihi, na kauli yake aliposema, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allahi. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama awajibu hawa Mayahudi katika watu waliokuwa wakimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kipindi cha dawa yake ni Mayahudi, kwa wanamsumbua sana, na ukiangalia katika historia utaona hilo wamekuwa wakimzongazonga sana katika dawa yake. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjibu, awajibu Mayahudi, kwa sababu hawa Mayahudi walimfuata mtume na maswahaba wake, wakamuuliza kunako imani yake, anaamini nini na ni mitume gani anaowaamini. Basi Mtume akataja mitume anaowaamini, na miongoni yani mitume wote wote akawataja. Alipofikia kwa Isa, Isa ibn Maryam, na Mayahudi hawamwamini Isa ibn Maryam, na ndio maana wao ndio walipupia kwenda kumuua. Kama angekuwa kweli kauliwa Isa ibn Maryam, basi ambao wangekuwa wamemuua ni akina nani? Ni Mayahudi. Kwa hiyo yule aliyeuliwa akatiwa msalabani, ambaye alifananishwa kwa sura ya Isa ibn Maryam, waliomfanya vile ni akina nani? Ni Mayahudi, sababu hawamwamini Isa ibn Maryam kama ni mtume. Kwa hiyo ilipofikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumtaja Isa kwamba ni katika mitume na manabii anaowaamini, hapo ndipo walipompa maneno mabaya kwa kusema ya kwamba hatujawahi kuona watu waliopotea na madhaifu zaidi na wasiojielewa na waliopo kwenye shari kubwa kama nyinyi Waislamu. Sawa eh? Hao ni Mayahudi walimtamkia maneno haya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa majibu mtume wake, awajibu hao Mayahudi kwamba kwa itikadi yao wanaona Waislamu wamepotea kweli kweli kuliko watu wengine, kwa itikadi yao wao Mayahudi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, waambie ewe mtume, waambie hao Mayahudi, kama mnaona sisi tupo kwenye shari, sasa nisikupeni habari ya waliopo kwenye shari zaidi ya hao mnaoona hapo kwenye shari, yani sisi. Nisikupeni habari ya waliopo kwenye shari zaidi kuliko hao mnaowaona nyinyi hapo kwenye shari. Mathubatan inda Allahi, wale ambao watakuja kulipwa kwa shari zao mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambao tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawalipa kuanzia duniani kwa shari zao. Man la'anahu Allah, wale ambao Allah amewalaani, wa ghadhiba alayhi, na akawachukia, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, na akawafanya katika wao wawe manyani na manguruwe, wa abada tawaghut, na wakawa wanaabudia matawaghut. Hao ndio wako shari zaidi kuliko nyinyi sisi mnatudhania, sababu hayo yote tuna hizi sifa zote ambazo zimetajwa hapa ni sifa ambazo zinapatikana kwa kina nani? Kwa wao Mayahudi. Ni akina nani ambao wamegeuzwa kuwa manyani? Akina nani? Ashabu sabt, si ndivyo? Ni Mayahudi. Kwa sababu Mayahudi ni watu ambao wanajifanya wana akili sana, wanataka kumcheza shere hadi Mola wao, yani wanataka kufanya ujanja hadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi na wao mlengo wao wote upo kwenye maslahi, sio kwenye dini. Ndio maana inakuwa ni rahisi sana kuitumia dini yao kwa lengo la maslahi ya kidunia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwageuza, aliwaadhibu kwa kuwageuza kuwa manyani na kuwa manguruwe. Na hii kuwa manguruwe inaingia pote pote, inaingia kwa Mayahudi na Manaswara. Kwa Mayahudi kuwa manguruwe inaingia vijana walifanywa kuwa manyani, wazee wakafanywa kuwa nguruwe, kwa upande wa Mayahudi. Ama kwa upande wa Manaswara walifanywa kuwa manguruwe wale ashabu al-Maida, wale ambao walikufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anawateremshia chakula kutoka mbinguni. Kutoka wapi?
Mbinguni, chakula kizuri kutoka mbinguni, hawakitaki, wanataka cha shambani. Sasa ina maana hao walimsumbua sana Isa ibn Maryam, ndio maana yake walimsumbua sana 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 sana. Sasa katika hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwageuza kuwa manguruwe, wakawa manguruwe. Kwa hiyo hizi sifa za kubadilisha kuwa manyani na manguruwe zipo kwa kina nani? Mayahudi na Manaswara, ambao ndio nyie. Nyie Mayahudi na Manaswara ambao mnatuona sisi tupo kwenye shari, basi hakuna aliye kwenye shari zaidi kama nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kumepatikana waliogeuzwa kuwa manyani na kugeuzwa kuwa manguruwe. Wa abada taghut, na wakafikia kuabudia mataghut, kwa maana ya kwamba mlikuwa nyinyi Mayahudi na Manaswara, nyinyi mnajengea makaburi ya manabii wenu misikiti na kuyaabudia, lakini pia mnaabudia masanamu kama vile Manaswara wanavyomwabudia Isa ibn Maryam. Ndio hiyo waabada taghut. Sasa hizi sifa zinaingia kwa kina nani? Kwenu nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndio mpo kwenye shari zaidi. Yaani ikiwa mtaona sisi tupo kwenye shari, basi kwa habari yenu waliopo kwenye shari zaidi ni nyinyi hapo, nyinyi hapo.